Moja kati ya story ambayo ina trend kwa sasa hivi kuhusiana na wewe mzee wangu Mwijaku, wewe ni mtu ambaye ulituambia kwamba haitawezekana kabisa Mwambino kununua helikopta. Helikopta inakuja mzee wangu, sura utaiweka hapa. Mimi naomba tuanzie hapo mzee wangu.
No, usiniataki kwanza mwandishi, nikwambie bado niko sahihi. Alituambia ananunua helikopta mpya. Helikopta aloinunua ni used, kaipiga rangi South Africa, ni used. Kaipiga rangi South Africa. Juzi ndo kaiombea kibali. Kwa hiyo bado mimi nasimamia msimamo wangu. Alituambia helikopta mpya, kwa nini ametuletea helikopta used?
Mzee, helikopta ni helikopta tu, chopa lile linadondoka.
Of course inawezekana kweli ni helikopta, lakini kwa sababu yeye alishasema naleta kitu kipya, angetuletea kipya. Lakini hata hili pia tunataka tuone helikopta ataweza kuitumia. Unaweza kununua helikopta ikaimekaa tu kama show off. Kuna watu wamenunua magari marenji hapa, wamezipaki uani, gari spare hazina, gari zimeharibika, zinakula mafuta. Sawa, ananunua helikopta, atatembelea? Tunataka tuone aje nazo kwenye press, aje nayo kwenye press, anunue helikopta lakini aitembelee. Kwa sababu anaweza kanunua helikopta analipia parking. Hata mimi nanunua, Timbulo aliwahi kununua helikopta imekaa tu pale mpaka ikarudishwa South Africa. Kwa hiyo inawezekana naye amenunua lakini sitembelee, atembelee tuone. Atembelee tuone ndio tumwamini.
Wewe ni moja kati ya watu ambao walisema haitawezekana Diamond kununua Rolls Royce akainunua na ukapanda.
Rolls Royce ni used. Na ndio maana nilipopanda gari ya Rolls Royce nikamwambia Rolls Royce brake zinapiga kelele. Na nilimwambia akiwa na Zuchu na mpenzi wake. Nilimwambia Mwambino, unasikia hii Rolls Royce inapiga kelele. Maana yake ni brake zake sio imara. Hii ni used, na alikiri mule. Alisema ni kweli used second hand, lakini used ya Mwarabu. Kwa hiyo nilimwambia ukweli na sikumficha mbele ya mke wake, na akaa na ule mweu wao alikuwepo kule. Nilisema hii ni used na brake zinapiga kelele, na kwetu tulikuwa tunasikia zile fyu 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 fyu.
Bwana, ikitokea Mwambino anakualika Mwijaku, unahitajika kupanda sasa kwenye chopa mzee wangu, vitu gani utaenda kukagua kama Okay?
Siwezi kupanda helikopta. Napenda maisha yangu. Siwezi kuipanda helikopta used. Siwezi. Huwezi mimi niweke rehani maisha yangu ni kupanda kitu used. Siwezi hata siku moja. Siwezi.
Tuiongelee sasa kwa engo positive mzee wangu, ni mafanikio pia. Wewe unaichukulia
Sio mafanikio, sio mafanikio. Wewe helikopta used hata unanunua. Helikopta South Africa zinauza zaidi ya milioni 6, milioni 7. Wewe unashindwa kununua kitu cha milioni 6, milioni 7? Si crown moja. Shida ni ushuru wa hapa. Ushuru wa hapa kuivusha na kuipaki ndio shida. Helikopta ni rahisi, nimekwambia Timbulo anauza kuku, alishawahi kununua helikopta kutoka South Africa akaiachia Mbeya, ilimshinda gharama ya kuingia hapa na malipo ya hapa. Lakini wewe mwenyewe ukiamua kununua helikopta unanunua, huwezi kushindwa.
helikopta ni shilingi ngapi South Africa?
Helikopta South Africa wanazitumia ndege kumwagia maepo, mbolea kwenye maepo. Kwa hiyo unaweza ukainunua, ukaisafisha, ukaipiga rangi. Kwani wewe mashamba makubwa ya apple umeshaona yanapatikana wapi? Yanapatikana South Africa. Mbolea wanamwagia nini? Madawa kwenye maepo wanamwagia nini? Wanatumia helikopta kumwagilia mbolea kwenye maepo, mashamba makubwa yale. Huwezi kutumia mkono au trekta. Lazima muwe na helikopta, mnashusha inamwaga ile pwa pwa pwa. Ni bei rahisi, South Africa zinauzwa. Angeyoma angekuwa mjanja, angefuata matajiri, angenunua jeti. Ndege ambao watu wanakaa watu 8 9 10 vizuri ya ki VVIP, unaenda kununua helikopta. Helikopta pa Bongo. Try Again huyu hapa ana helikopta mwaka wa 24 huu. Unamjua Try Again? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again ana helikopta mwaka wa 26 huu. Umeshasikia kaongea?
Ni mara ya pili mzee wangu Mwambino anakuprove wrong mzee.
Kani prove wrong used.
Mara ya pili.
Huyu mwandishi vipi?
Mara ya pili.
Ame prove wrong, angenunua mpya kama alivyosema. Yeye alisema ananunua helikopta mpya, lakini hajanunua helikopta mpya, kanunua used. Sasa kama mimi, wafikiri mimi nashindwa kununua helikopta?
Okay.
Nashindwa mimi.
Utegemee mwenyewe naye utadondoka.
Helikopta ni milioni 14. Ushuru hapa milioni 70. Nitashindwa? Nitashindwa?
Kuna tukutegemee mzee.
Serikali naijua, naomba nipunguzie. Nitashindwa? Kwani ndio alichofanya kwani Dodoma kilimpeleka kitu gani? Sikuenda kuomba apunguzie. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe huwezi kushindwa. Wewe mwenyewe unanunua helikopta, jichanga unanunua. Kitu ni jeti, private jet ndio ningeona mwanaume. Mimi mpaka naingia kaburini sidhani kama nitaimiliki. Ile ndio mwanaume. Waangalie kina David wanavyoishi. Kina Burna Boy wanavyoishi. Dili ni ndege, sio helikopta.